Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Amma ba'du, ndugu zangu, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Msafiri Yasin Jalambaha, Mheshimiwa Alhaji Chande Naricho, pamoja na wajumbe ambao mliongozana, tupo leo katika eneo hili la hali ya hewa, msikiti wa hali ya hewa, kwa ajili ya ufunguzi wa jengo letu hili la Imam pamoja na Bilal. Kwa hivyo inshallah, kabla ya yote basi tufungue kwanza kwa dua, alafu tutatambulishana kidogo baada ya hapo. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat rahim. Allahumma iftah lana futuhal arifin wa futuhal anbiya'i wa shuhada'il mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan ijtinaba. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, waliokuwa mbele yako hapa ni kamati ya msikiti huu wa hali ya hewa. Kwa ridhaa yako naomba niwatambulishe kwa nyinyi wajumbe waliokuwepo hapa, inshallah uongozi uliokuwepo hapa. Wa kwanza nimtambulishe imamu wetu wa msikiti Sheikh Juma Ramadhani Khabiri ambaye yupo hapa inshallah. Na wa pili nimtambulishe mwenyekiti wa msikiti Sheikh Isa Muhammad ambaye na yuko kushoto kwako hapa. Lakini pia nimtambulishe kwamba wajumbe mmoja wapo akiwa mbele yako hapa nimtambulishe Mzee Abduli Muhammad Mburura, alafu vile vile nimtambulishe mzee wetu pale Mzee Muhammad Mwangia, alafu vile vile kwamba nimtambulishe mzee wetu Mzee Isa Mamaja, lakini pia nimtambulishe mzee wetu hapa Mzee Hemedi Sheghembe. Lakini nimalizie vile vile kwamba nimtambulishe bilali wetu wa msikiti Ismail Bakari ambaye naye yupo hapa. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, ujenzi wa nyumba hii umeanza mwaka jana, takriban sasa hivi unakwenda kwenye kukamilika kwa mwaka tokea ujenzi huu ulipokuwa umeanza. Na ujenzi huu Mheshimiwa Sheikh wa mkoa pamoja na wajumbe mliokuwepo hapa kwamba umesimamiwa na Waislamu mbalimbali mpaka kufikia hatua hii leo ambayo unaiona hapa. Mmeshiriki Waislamu kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujenga yani nyumba hii. Kwa hivyo basi, kwa kuwa nyumba yenyewe sasa imekwisha, tukaona kwamba leo iko haja ya kuweza kuukabidhi uongozi wa msikiti ili na wenyewe sasa waendelee kwa nini kuitumia. Tukaona itakuwa ni vema kabisa kwamba Sheikh wetu wa mkoa kwamba tukukaribishe ili uje utufungulie nyumba hii ili iweze kuanza kwa nini kutumika. Baada ya kuyasema haya kwa heshima na taadhima, sasa nichukue nafasi hii kukaribisha Sheikh wetu wa mkoa ili uweze kutufungulia jengo letu hili inshallah. Karibu sana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna fatahna laka fathan mubina yaghfiru Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma
Takbir. Min dhanbika ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu. Wajumbe tuingie ndani tuangalie sasa.
Lete mlango, fungulie mlango. Fungua mlango. Hapa ni hapa sebule.
Hapa ni sebuleni. Hapa ni sebuleni. Na huku ni chumba.
Karibu Sheikh.
Hiki ni chumba.
Hiki ni chumba.
Ile ndio kisasa
Hiki ni chumba.
ile inaaminika kwa sebule na chumba cha kuishi.
Hiki chumba cha kuishi. Na pia huku kuna choo chake ambacho
Ni self contained.
self container inajitegemea yenyewe hapo.
Inajitegemea jambo zuri sana.
Na pale kuna hita kabisa pale.
Mambo yamewekwa ya kisasa. Hapa katika hamna haja ya kuhangaika na baridi.
Ehe. Hakuna haja kupigwa na baridi wala mvua.
Mungu awalipe Waislamu kwa jitihada hizi.
Amin, amin, amin. Amin.
Chumba kikubwa kinataka matunzo.
Sana. Alhamdulillah.
Peleke wapi kwingine?
Haya, twende sasa chumba kingine. Allahu akbar.
Hiyo kama tu ni fulani.
Haya.
Hiki ni chumba.
Na hiki hapa ni chumba hiki.
Kina choo chake.
Hiki
Mashaallah.
nacho kina choo chake.
Mashaallah.
Kwa hiyo kile ndio chumba na sebule peke yake. Hiki ni chumba cha peke yake.
Sheikh.
Habari nzuri sana. Hamna haja ya kusema usiku labda utapigwa nondo kwenda uani nje huko.
Ndio kweli.
Sio ndani kwa ndani.
Hii jiko na ile pamoja.
Choo ndani kwa ndani.
Naam.
Ni 2 in 1.
Hapa ni kama vile watoto hapa.
Allah.
Kule anakaa baba na mama, hapa anakaa watoto.
Ujenzi wa kisasa kabisa.
Ndio. Atajua yeye sasa.
Hapo sasa hiki chumba cha mtu mmoja.
Hiki chumba na
Kina choo nacho. Nacho kina choo. Mashaallah. Chumba kingine hivi.
Kwa hiyo vyote hawahangaiki kwenda nje. Safi sana. Na
Kutunza sasa, kutunza sasa.
Mungu atawezesha.
Mwenyezi Mungu atafanya pesa.
Nyumba ni kutunza.
Mungu atawezesha tufanye jitihada kwa sababu ni hela nyingi zimewekezwa hapa.
Kabisa. Kweli. Na
Sasa hela zilipowekezwa nyingi, kuna umuhimu wa kufanya matunzo mazuri. Inshallah tumeona
hai inshallah.
jumla ni vyumba vitatu nadhani.
Tatu
Vyumba vitatu na sebule.
Unaona moto unawekwa hapa, naweza kuwa imebakia kitu kidogo. Hii ni ishara kwamba jiko linahitajika.
Ndio.
Nadhani uongozi wa msikiti, mwenyekiti,
Naam.
kachumba kadogo ka msikiti yako mnaweza kukamudu mwenyewe.
Hapa nadhani tunataka kutengeneza jiko lake, sio vizuri kupikia huko ndani, tutatengenezea sehemu hii hapa. Bado zile hapa tufunge tunani hapa.
Hiyo
Eneo letu mwisho wapi? Si mwe? Au ni njia?
Mwisho hapa hapa panapoona mwisho hapa hapa ni njia tu tumeweka.
Ni njia hiyo.
Hiyo ni njia, mpaka ni huo.
Lakini njia tunaweza inapitiza ambapo huwezi kukafunga.
Pana kanjia kana kuna lai wanapiga hapo kwa kidogo.
Lakini ina hiyo.
Naam.
Tunaenda turudi pale tukazungumza kidogo hapa.
Piga picha.
Tupige picha.
Ah, okay.
Barakatu.
Wa alaykum salaam.
Aha, sasa kabla sijamkaribisha Shekhe wa nia wa mkoa, nimkaribishe mwenyekiti au kama ni imamu atazungumza basi useme neno lolote, alafu baada ya hapo tutamalizia Shekhe wa mkoa. Karibu.
Naam.
Sasa katoa shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa walladhi qadara fahada. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahabihi, amma ba'd. Ndugu zangu, tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na uhai na kuweza kutukutanisha katika muda huu kwa ajili ya kutekeleza hiki ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Ndugu zangu, kwa niaba ya ndugu zangu Waislamu wote wa msikiti wa Hali ya Hewa, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuonyesha katika kutuongoza mpaka kufika hapa tulipofika katika ujenzi huu. Lakini pia vile vile tunamshukuru Sheikh wetu wa mkoa pamoja na safu yake, wametunga mkono katika hili baada ya kuona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo, wamefanya hivyo pamoja na mfadhili wetu au mwekezaji wetu. Katika dini hakuna mfadhili, katika dini kuna uwekezaji, si ndivyo eh? Mwenyezi Mungu anasema mwenye kufanya juhudi atakuwa anaifanyia juhudi nafsi yake mwenyewe, kwa maana kuna uwekezaji kwa ajili ya kesho yetu. Na Mwenyezi Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu darul akhirah wala tansa nasibaka mina dunia, kwamba piganeni katika neema Mwenyezi Mungu alizokupeni kutafuta maisha mazuri ya akhira, kwa sababu maisha haya ni khairu wa abqa, ni bora na yenye kubaki milele. Lakini wala tansa nasibaka mina dunia, tusahau maisha yetu yapi ya dunia. Lakini tunamshukuru Sheikh wetu wa mkoa pamoja na safu kwa ujumla, tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na tunashukuru ndugu zetu Waislamu wote kwa ujumla, kwa sababu wao ndio wamefanya juhudi mpaka hapa tulipofika kwa ushirikiano wetu pamoja. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wama la yashkuru nas la yashkuru Allah, yani mwanadamu asimshukuru mwanadamu mwenzie, basi hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu anafanya kitu hai, macho yako anaona, masikio yako anasikia, mtu anafanya jambo fulani unaliona vizuri. Sasa usipomshukuru basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu zangu, tunashukuru sana na tunaomba tushirikiane katika haya, katika kazi ya dini inshallah. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kuzungumza imamu, sasa tumkaribisha na mwenyekiti wa msikiti wetu hapa aweze kusema neno inshallah.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, mimi nitaenda moja kwa moja kwamba niwape pongezi kwanza shehe wetu wa mkoa pamoja na jopo lake akiwepo na shehe wetu wa wilaya. Kwa kweli mtufikishie salamu kwa jopo lenu lote la mkoa na la wilaya. Najua kazi hii na mpaka kumpata ndugu yetu pale kuja kuwekeza hapa, nadhani moja kwa moja jitihada zenu ndio zilizofikisha pale mpaka mlivyotuletea hichi kitu. Kwa kweli jengo ni la kisasa, hatukutarajia kwamba kupata jengo kama la kisasa kama hili, na ni miongoni katika Iyela. Sasa unasema shehe au imamu anakaa katika jengo ambalo lenye hadhi. Kwa kweli sisi tunashukuru, hatukutarajia katika ndoto zetu kuliona jengo litafika katika hali hii, pamoja ndio lilivyoanza na jinsi lilivyomalizia, hatukutegemea. Kwa kweli tunawashukuru, na hii napeleka pongezi hadi kwa huyu aliyetengeneza hili jambo. Kwa kweli alikuwa ni msikivu pamoja na mafundi wake, alikuwa anasema wasikilize wale mabwana kuna kitu gani. Kwa kweli namshukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu amuongezee, na vile vile asisite siku nyingine sehemu yoyote ambapo anaweza kuona hapa ana uwezo wa kuwekeza awekeze inshallah, kwa sababu hata sisi wenyewe ametufunza hapa kwamba sisi alikuwa tufahamu, lakini kupitia hili tumefahamiana inshallah. Lakini nacho kiomba kingine kwamba shehe wetu wa mkoa usitutupe watu wa Iyela, watu wa hali ya hewa usitutupe, sio kwa hili hili tu basi. Tunaomba na siku nyingine jitihada zingine ishara tutavyokufikia tena, tutaomba utuunge mkono shehe wangu, nitakuomba utuunge mkono. Tuna harakati nyingi za kuzileta katika nani kata yetu ya Iyela hii. Sitakuwa na mengi inshallah. Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum. Tenga mbali mama, hebu niwe karibu useme neno lolote hapo kwa.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sipo nyuma na viongozi waliotangulia, nafikiri tupo pamoja. Na mimi vile vile natoa shukrani zangu kwa kile kilichofanyika. Mlipotoa Mwenyezi Mungu aongeze. Tunawaombeni msituache, hata siku nyingine mtusaidie. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kumsikia na mama yetu kwa niaba ya kina mama, bila shaka kwamba Sheikh wetu wa mkoa pamoja na wajumbe mliokuwepo, nimeshukuru sana, lakini hasa naomba nimkaribishe Alhaj mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa aweze kumkaribisha sasa Sheikh wa mkoa aweze kusema neno inshallah kabla ya kufunga.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kabla sijamkaribisha Sheikh, mimi niwapongeze sana ndugu zangu. Kwa vyovyote vile iwavyo, mpaka hili jengo uwekezaji huu umefanyika hapa, mnao mchango mkubwa sana, mchango mkubwa sana. Yaani mahali mpaka kitu kikawekezwa inaonekana mna mshikamano. Ingekuwa hamna mshikamano, uwekezaji huu usingefanyika hapa. Yaani kabisa. Huyu anaambiwa huyu mara mna hivi pale ugomvi, yani uwekezaji usingefanyika. Mimi niwaombe kitu kimoja kwa kweli. Tumeona hapa jiko halipo pale. Yaani kuanza kuzivamia hizi nyumba, kuanza kupikia humo ndani tutazichafua. Na tumewaombeni kwamba lilisahaulika au nini, mfanye mtakavyofanya. Kajiko ni hatua sijui 1.5, ni kadogo sana, kanaweza kaisha hata siku mbili tu. Huo ni mtihani mwingine ambao mnapata, lakini niwapongezeni sana, muendelee kutulia. Mkitulia kama mnavyotulia hivi, shehe wetu hapa mmeshamwambia mambo mengi atawaleteni. Mambo mengi yatafanyika hapa, nyinyi wenyewe mtafurahi. Shehe Njalambaa, shehe wetu wa mkoa, ni nafasi yako sasa kuasa lolote lile unalofikia baada ya kufungua hili jengo, kuwapa maneno mawili matatu na kukaribisha sasa uwanjani wako. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wala udwana illa ala adh-dhalimin wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin Muhammadun bin Abdillah alayhi afdalu salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ulil mayamin wa ba'd. Sheikh wa wilaya ya Mbeya Sheikh Abdalla Yondo, mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA mkoa wa Mbeya Alhaji Chande Nalicho, mwenyekiti wa msikiti wa hali ya hewa Ustadh Isa, Imam wa msikiti Sheikh Juma, wajumbe wa kamati ya msikiti ya hali ya hewa, Waislamu wote kwa ujumla tuko hapa, Alhaji Shafik Khairi. Ndugu zangu, jambo hili kuweza kukamilika leo hii na kuweza kukabidhiwa msikiti wa hali ya hewa kwa kweli inaleta faraja na furaha kubwa mno, hususan kwa mimi kiongozi wenu wa Kiislamu wa mkoa, napata faraja kubwa mno kwa sababu kukamilika kwa kitu kama hiki na kukabidhiana ili kitumike kunaashiria vitu vingi sana. Kwanza kunaashiria kwamba Waislamu tukiamua jambo letu kulifanya tunaweza kulifanya. Tukiamua jambo letu kulifanya tunaweza tukajipanga vizuri, tukashirikiana, tukalifanya pale ambapo panakuwa hakuna migogoro baina yetu, mahusiano yasiyokuwa mazuri baina yetu, mashirikiano yakiwepo, uwezo wa kufanya upo. Leo tumejenga nyumba hii, lakini ni wazi kwamba hata mambo mengine makubwa zaidi tunaweza tukayafanya. Kwa kweli kukamilika kwake pia kumetoa sura nzuri kwa Waislamu wa hali ya hewa, kama alivyosema mjumbe wa halmashauri kuu mkoa kwamba mmeshiriki parefu katika ukamilishaji wa jengo hili, kwamba nyie mngekuwa hamna mahusiano mazuri wakati wa utekelezaji wa mradi huu usingefikia hapo, tungepata usumbufu mkubwa sana, usumbufu ungekuwa ni mkubwa. Lakini mmetoa ushirikiano mzuri, mahusiano mazuri, hata ushauri pale ilipobidi, ndio tumefika hapo tulipofika. Vile vile kwa kweli kwa wale Waislamu waliojitolea, Waislamu wamejitolea hapa, kwa kweli ni washukuru sana. Washukuru sana kwa namna ambavyo Waislamu wanajitoa kwa ajili ya dini yao, na Waislamu wanajitoa na kujipanga kwa ajili ya akhira yao. Unapofanya kitu kama hiki, iwe ni hiki au chochote unachotoa, basi unawekeza kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hamna chochote mtakachokitanguliza cha kheri mbele ya Mwenyezi Mungu mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Na anawapigia mfano Mwenyezi Mungu anasema mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba, wale wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa mbegu. Kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin sab'a mi'a habba, ni kwamba mfano wao ni mfano wa mtu ambaye kachukua mbegu moja kaipanda. Baada ya kuipanda ile mbegu moja, basi yanatoka mashuke mengi. Ikitoka mashuke mengi yale, ndani yake kunakuwa kuna saba mia tu habba, kwamba kuna mbegu 700. Hata mhindi ukipanda mbegu moja, mhindi unaweza kutoa mhindi mmoja ukatoka huko na mwingine huko, sio akitoka kale kale moja. Sasa ile ukihesabu katika mhindi mmoja ukuta idadi chungu mzima. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mbegu moja ikipandwa basi inatoka mashuke na mashuke yale yanakuwa na mbegu nyingine 700. Na Mwenyezi Mungu anaweza kuongeza atakavyo, inaweza kuwa zaidi ya 700 pia. Kwa hivyo nasema nimepata faraja kwa sababu Waislamu pia wamejua nafasi yao, wamejua nini cha kufanya au biashara ipi iliyokuwa nzuri ya kuifanya. Biashara nzuri ya kuifanya ambayo ni biashara ya kufanya na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Uislamu sasa unajitambua kujua kwamba ipo haja ya kufanya biashara ambayo tijaratul lan tabur, biashara isiyoharibika hiyo, isiyotetereka, biashara ya kufanya na Mwenyezi Mungu. Unawekeza kwamba uwekezaji wako ule si sawa na uwekezaji labda ukachukua umenunua leo gari na leo hii likapata ajali limekwisha, au likafanya kazi muda fulani litakwisha, lakini huu uwekezaji wa kudumu huu. Sasa unafanya biashara na yule ambaye unafanya naye biashara, basi unafaidika wewe kwa uwekezaji wa kudumu. Kwa hivyo niwashukuru Waislamu waliojitolea kwa hilo, na nawaomba wazidi kujitolea katika mambo mengine tofauti, na nawaasa kwa kupitia nyewe Waislamu wa hali ya hewa, na waasa Waislamu wote wa Mbeya mjini na mkoa mzima wawe wanatoa ushirikiano mzuri na wale ndugu zetu ambao wanakuja kushirikiana nasi katika kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu. Uwepo ushirikiano mzuri. Najua kwa kuwa vyombo vya habari viko hapa, basi sauti yangu itasikika mkoa mzima kwamba pale popote pale panajengwa msikiti, panajengwa nini, panachimbwa kisima, basi uwepo ushirikiano mzuri. Wengine wanaleta vurugu kwa sababu tu anataka afaidike yeye, mradi unakuja yeye anataka achukue hela akale na wanaye, basi analeta vurugu za ajabu ajabu. Sasa hayo mambo hatuyataki. Wakati huo umeondoka sasa hivi. Sera ya Mheshimiwa Mufti ni kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. Mambo yale mambo ya kizamani yale hayapo sasa. Sasa ni mambo ya kuutumikia Uislamu kikweli kweli, kufanya kwa ajili ya Uislamu, kufanya kama vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walifanya, na ndio maana leo hii Uislamu umetufikia sisi huko. Walifanya kwa jasho na damu, walifanya kwa kupoteza mali zao kwa ajili ya Uislamu, ndio mpaka Uislamu umetufikia sisi. Kwa hivyo sisi, na ninasema siku zote kwamba tusije ile kauli kwamba tumechelewa, hatujachelewa. Wakati ulikuwa bado na wakati ni huu. Basi cha kufanya sisi ni tuhangaike tu, tupange wajumbe nyinyi katika kamati zenu, iwe kamati ya msikiti, mnafanya vikao vyenu vizuri, mnapanga mambo yenu vizuri, basi yatafanyika, mambo yatafanyika tu inshallah. Iwe katika ngazi ya wilaya ya Sheikh Abdallah, mnapanga, mnakaa vikao vyenu vizuri, mnaweka mikakati na nini, mambo yatafanyika. Iwe kujenga mashule, kujenga nini, vitu vitafanyika inshallah. Na Mwenyezi Mungu atatuwezesha tu pale ambapo nia zetu zitakuwa safi, tutakuwa na maelewano mazuri baina yetu, basi Mwenyezi Mungu atatusaidia tu. Wakati bado upo, hatujachelewa, tutayafanya tu, ila tujitahidi katika kuyashughulikia hayo. Lingine ambalo nataka nigusie ni kwamba ujenzi wa kitu ni swala moja, lakini utunzaji wa kitu ni swala jingine. Kwa hivyo naomba uongozi wa msikiti, kwa sababu nyie ndio wahusika, uongozi wa msikiti ndio wamiliki wa hili jengo. Mtakamweka nyie kama ni imamu au mfagia msikitini, mtajua nyie, au ni Bilali, mtajua nyie, lakini tunawakabidhi nyumba mbele ya Sheikh wa wilaya hapa, mjumbe wa halmashauri kuu ya halmashauri ya mkoa yupo, kwamba tunataka sasa utunzaji wa jengo hili kama ulivyosema mwenyekiti wa msikiti kwamba hamkutarajia kwamba itajengwa kitu cha kisasa kama hiki. Sasa kimejengwa kitu cha kisasa. Kwa hivyo inatakiwa utunzaji mzuri, iwe wa rangi za kuta, iwe wa vyote vilivyowekwa ndani. Usiwe tena baadaye vyoo vinatoa harufu ya ajabu, vimeharibika nini. Hapana, matunzo yawe mazuri. Hii ni rasilimali ya msikiti. Yaani msikiti sasa hivi umeshaongeza ile ukwasi wake, ukwasi wa msikiti umeongezeka tayari.
Rasilimali ya msikiti imeshaongezeka hapo. Kwa hivyo lazima rasilimali inatakiwa itunzwe vizuri, sio tena baadaye tuje siku nyingine ile furaha tuliyokuwa nayo leo tukawa na majonzi tena, da, vioo vimevunjika, vimepasuka, sijui nini. Hapana, nataka matunzo mazuri ya jengo, na katika utunzaji mzuri kwa kweli mpaka mnatupa faraja sisi wengine ambao tunahangaika kwamba hali ya hewa tuwashughulikie hiki, msikiti fulani tuwashughulikie hiki, sababu ndio wajibu wetu. Kuna Sheikh Abdalla anahangaika mpaka wapi huko kushughulika, ndio wajibu wetu. Tunahangaika huku na huku, msikiti wa airport ya zamani wapi, ndio wajibu wetu. Sasa katika jitihada hizo zinazofanyika, mtupe msukumo zaidi wa kufanya vizuri kwa kutunza vile ambavyo tayari vimepatikana. Natoa maagizo hayo, lazima utunzaji uwepo. Imamu umesikia nadhani, wajumbe mmesikia, utunzaji uwepo wa rasilimali hii na hata rasilimali nyingine ambazo zitapatikana kwa ajili ya msikiti zitunzwe vizuri, kama ambavyo tunatunza vitu vyetu wenyewe binafsi na hivi vitu vya Mwenyezi Mungu navyo tuvitunze vizuri. Tusije tukachukulia kwamba ni cha Mwenyezi Mungu basi kinakaa ovyo ovyo, haifai. Baada ya kuyasema hayo, niseme tu kwamba sijui mtamweka nani, lakini kama ni imamu ambaye sasa anakaa katika jengo hili sasa sisi tutalichukua kwa matumizi mengine. Nadhani niwapeni muda, maana lazima tufanye kazi kwa muda. Ndani ya wiki sisi tutalihitaji hili jengo. Nadhani mwenyekiti nimekufahamisha. Baada ya wiki tutahitaji jengo ili mambo mengine tena ya Uislamu, ya kuutumikia Uislamu yafanyike. Kwa sababu wakati wenyewe ni huu, lazima tupambane, tupigane kujua tunafanya nini, tunaitumikia dini yetu na tunaandaa nini kwa ajili ya akhera yetu. Ya kuyazungumza ni mengi, na siku ya furaha kama hii kwa kweli mtu unatamani unaongea tu, unaweza kuongea kutwa nzima kwa furaha iliyokuwepo, lakini tukizingatia kwamba leo ni siku ya Ijumaa, ni siku yetu kubwa, siku ya ibada, basi naona itoshe kwa uchache huu niliozungumza, na Mwenyezi Mungu atutie taufiki kwa yote yale tuliyozungumza na kuyanuia hapa, atusahilishie mambo hayo na azidi kutuletea baraka nyingi sana kwa Uislamu wetu na dini yetu. Mambo mengi yafanyike, atufute machozi ya kutamani kwamba mbona wenzetu wengine wanafanya hili sisi hatuna, na sisi tuweze kufanya mengi yaliyokuwa makubwa, lakini yote kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu azidi kuweka mshikamano katika msikiti huu wa hali ya hewa na mshikamano wa misikiti ambayo sasa hivi alhamdulillah inaota kama uyoga katika eneo hili la Iyela, la hali ya hewa. Hilo lazima niwapongezeni sana Sheikh Abdalla. Nakupa pongezi Sheikh wa wilaya, na nawapa pongezi Waislamu wa maeneo haya. Nilifanya ziara siku moja, tumekwenda hapo, Sheikh Abdalla kanichukua, kuna msikiti hapa eneo la marehemu Mzee Musa Utumbo, alijitolea wakfu, lakini nikaambiwa mbele kule Sheikh kuna msikiti Kigamboni unajengwa. Juzi nimekuja kuletewa picha ya boma liko Zenga huko sijui Sasa hilo ni jambo zuri, jambo zuri. Wale wamekuja na picha yao, wamesha boma tayari, wanahangaika jinsi ya kumaliza, ni kitu kizuri. Na wananiambia Sheikh, sisi tukimaliza mbele kuna msikiti mwingine, sijui msikiti gani unataka. Sasa jamani, neema gani tunataka tena zaidi ya hiyo? Masanga. Uislamu unafunguka. Sasa unapofunguka na sisi ndio tutie nguvu hapo, tusirudi nyuma. Jamani, kama nilivyosema, kuna raha kwa kweli kitu kama hiki tunatamani unaendelea kuongea tu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan. Tunashukuru sana Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Msafiri Ayasi Jalamba kwa hotuba nzuri, na inshallah na sisi tunakuahidi uongozi wa wilaya pamoja na uongozi wa msikiti kwamba jengo hili kwamba tutalifanyia kazi kama ambavyo ulivyokuwa umesema, umetueleza, lakini pia hii wiki moja uliotupa ya kuweza kutoka kwenye nyumba hii na kuja nyumba hii, basi hili nalo vile vile kwamba tutalifanya, kwa sababu tuko hapa pasio vitu vya kutoka mbali na kusema kwamba tunataka utafsiri ni kutoa tu watu na kuingiza hapa. Na kabla sijafunga, Sheikh wetu wa Mwania ni wa mkoa, kwa niaba ya msikiti, kwa sababu mmoja katika wafadhili wetu yuko hapa, tuna maduka yetu hapa ambayo tulikusudia kwamba angalau yao yanatuletea angalau shilingi 2-3 kwa ajili ya kulipia labda huduma za maji na nini. Kama itakupendeza basi naye vile vile kwamba tuweze kuyapitia hapa ili muyaone kama kuna uwezekano wa kutusaidia angalau kutuwezekea si tuendelee kupiga ripu na kuweka milango, itapendeza sana. Baada ya kuyasema haya, basi nafikiri hili tutalifanya mwishoni tutakapokuwa tunapitia pitia na kuangalia namna kulivyo. Nashukuru sana. Muombe sasa Sheikh wetu wa mkoa, tukuombe utuombee dua inshallah, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah.
Likulli niyati salih nawaha jamii ibadallahi salihin sabikan wa lahikan bima yuhibbuhu Allah wa yardah wa bi niyati alqabul du'a bijah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya man anta man huwa fa'alun lima yurid. Anta taf'al ma turid wa ma tasha'u ya rabbal alamin. Anta taf'al ma tasha'u wa laysa ma nasha'u nahnu ya rabbal alamin. Allahumma inna nahmiduka wa nashkuruka bihadha an-ni'ma ya rabbal alamin. Allahumma inna nahmiduka wa nashkuruka bihadha an-ni'ma ya rabbal alamin. Allahumma waffiqna bihadha an-ni'ma ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'alna tafarruqna min ba'dihi tafarruqan muayyadan wa ma'suma wala taj'al minna wala fina shaqiyyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillah.
اللهم تقبلنا بجميل هداك أعنا يا ذا الأسماء الحسنى، الطف ربي بهذا القلب، لولاك لما كنا ندعوك وما آمنا، نحسن بك رب الظن، فاستخدمنا لك يا رب، استخدمنا لك يا رب. هل من سائل فأعطيه، يسألنا الله سبحانه.
Na sheikh wetu wa mkoa, eneo hili hapa ndio hilo ambalo tutaraji kwamba angalau tuweze kupata maduka angalau yaweze kusaidia huduma ya msikitini hapa. Kwa hiyo kama tunavyoona ujenzi huu hapa umefikia kwenye lenta hapa, nafikiri kwamba tushaweka lenta hapa na kozi tatu, basi kazi inayofuata itakuwa ni kuwezeka. Kwa hiyo tuna chumba kimoja, cha pili, cha tatu, alafu kuna cha nne kwa kule mbele kule. Na ehe,
Lengo lilikuwa ni hivi kwa mtazamo wa mwanzo, kwa mtazamo mwingine ambao pia huduma ya serikali imekuja inatumia kupata pale na madawa lakini tulihitaji hapa na kuweka kwa funguo
ndio. Sawa sawa, ndio hivi.
lakini huku kulionekana kama ni chumba cha mbele, tuliona kwamba
Aha, ngoja tusogeze mic.
naam, tuliona kwamba baada ya vile kule tuliomba haraka sana vingekuwa hivi vya mbele hapa kwa sababu ya muonekano, na hapa na hospitali hapa kama kitu ambacho kiko karibu yetu kabisa hapa maeneo ya hapa. Afu vile vile na vile vile ni barabara mnavyoiona hapa hii inapitika na watu wengi sana, na vile vile mkiangalia pana wanafunzi, pana chuo hapa, hata stationary wanaenda kupata sehemu mbali sana. Hata tungeweka hii huduma hapa, unaona kabisa majirani zetu kule ni maduka ya mtu binafsi, lakini wao wamekuja. Lakini na sisi tukiweka hapa vile vile na wingi wa Waislamu, nadhani moja kwa moja hivi haya maduka yataenda kufanya huduma kubwa sana katika eneo letu hili hapa. Kwa hiyo shehe wetu mtuangalizie hilo, na sisi tutavyoangalia, tutaponyanyuka pale, basi msisite kutuunga mkono kwa kile ambacho tutakuja kuwaombeni pale inshallah.
Sawa, tumesikia, lakini mwenyekiti, hebu tuambie mikakati yenu ikoje sasa katika shughuli hii hapa? Mmejipangaje katika nyie wenyewe kama nyie?
Naam, sisi uwezo wetu tulipouona kama shehe wetu wa wilaya nadhani tulimkonyeza kidogo kwamba uwezo wetu sisi kwa kunyenyua hapa mpaka kufunga linta hapo, nadhani huo utakuwepo na kunyenyua tofali. Nadhani kwenye upauaji juu, umaliziwaji wa chini tulipenda kwamba basi wale watakao kuwa tunawapa mara kwanza watakao kuja kuingia kama kuvipanga, tutaomba wao ndio waje kumalizia kuweka nini, kuweka mageti na nini. Nadhani gharama tulivyopiga toka mara kwanza tuliona hesabu ni kubwa sana, lakini kilichokuwa natukwamisha ni upande wa upauaji juu. Lakini sisi uwezo wetu kufunga hiyo linta ambayo tutaizungusha yote na kunyanyua tofali za juu. Inshallah nadhani imam nani shehe wangu ndio hilo katika mkoa nani yetu ya hewa.
Sasa kama ni hivyo basi muendelee na jitihada hizo, muendelee kufanya hayo ambayo mwenyewe mmepangilia kuyafanya.
Nashukuru. Nashukuru.
Hata baadaye mkifika mtakuja mtuonyeshe, jamani, Tumefikia hatua hii na hii, na sisi mtatupa nafasi na sisi kuanza kupambana kupigia debe jambo hili tuone linafanyika vipi.
Tashukuru shehe. Tashukuru shehe.
Lakini sasa msije mkakaa chini mnaona basi tutafanyiwa tu, hilo hamna.
Hapana. Hapana.
Hilo hamna. Lazima muone mnakwenda vipi. Mnaweza mkaweka system yenu hata kama hela za Ijumaa, kila Ijumaa jamani, basi tunatenga kiasi fulani.
Naam.
Kila Ijumaa tunatenga kiasi fulani.
Naam, naam, asilimia naam.
Kila Ijumaa tunatenga kiasi fulani.
Naam.
Tumeeleweka hilo?
Naam, hilo itafanyika.
Basi mpambane na sisi, mambo ni mambo yetu wote, mambo ya Kiislamu, sio ya mtu mmoja. Haya mambo ya Mwenyezi Mungu, yeye yote yanatuhusu.
Nashukuru shehe.
Tutakuja tutashikamana, lakini msibweteke kama nilivyosema, kuona kwamba basi kila kitu kitafanywa na sawa.
Naam, nashukuru. Nashukuru kwa usiku.
Sawa.
Inshallah.
Basi nafikiri tumemaliza Ijumaa.
Na inshallah.
Kampe heri.
Hili sasa naenda.